Para que te acuerdes si no estás conmigo.
Katika tuzo za BET na nina imani ushindi mkubwa ni wetu inshallah, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu.
Despacito, quiero desnudarte a besos despacito.
Diamond Platnumz mdogo wangu wa ukweli, Mwenyezi Mungu atatujalia na tutapata tuzo za BET.
Firmo en las paredes de tu laberinto y hacer de tu cuerpo todo un manuscrito.
Hajaja hapa leo, kwa hiyo ameenda kupokea tuzo, tunaamini hilo, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu atamjalia inshallah.
Pasito a pasito, suave, suavecito, nos vamos pegando poquito
Asante sana.
Haya, bye jamani, niacheni nikampepeshe meji yenu.
a poquito. Despacito.
Ai, ai. Ai, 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 ai.
Hongera sana.
Nyie wanani wa Mwidu?
Come over in my direction.
Wa Mwidu.
So thankful for that, it's such a blessing, yeah.
Wewe nyie wa Maseyu.
Turn every situation into heaven, yeah.
Wa Maseyu, wa Maseyu. Wa Mikese moja.
Tú eres el imán y yo soy el metal.
Tunapata kibinyiko au?
Me voy acercando y voy armando el plan. Solo con pensarlo se acelera el pulso.
Ngoja kwanza wewe bwana.
Despacito, quiero respirar tu cuello despacito. Deja que te diga cosas al oído, para que te acuerdes si no estás conmigo.
Mama, nimechanganyikiwa.
Despacito, quiero desnudarte a besos despacito.
Hili nawekwaje Dida? Wewe mwenyewe sikuoni ujue.
Firmo en las paredes de tu laberinto
Choweka vibali kamkaba shingo.
Ah, ndio tayari hapo.
todo manuscrito.
Choweka vibali kamkaba shingo.
Quiero ver bailar tu pelo, quiero ser tu ritmo.
Bwana, si tayari hapo.
Hapo tayari.
Que le enseñes a mi boca tus lugares favoritos.
Zembwela. Wewe chumvi. Zembwela, Zembwela. Ya mwisho hiyo hapa. Wadau kama mtu ameenda kuchukua BET Award leo tumesikia. Kuna kitu cha kuongelea?
Despacito, quiero respirar tu cuello despacito.
Zembwela.
Para que te diga cosas al oído.
Moja kwa moja kutokea
Chaga, chaga, chaga.
Ana sana. Salamu alaykum.
Yeah, turn every situation into heaven, yeah. Tú eres el imán y yo soy el metal. Me voy acercando y voy armando el plan. Solo con pensarlo se acelera el pulso. Despacito, quiero respirar tu cuello despacito. Deja que te diga cosas al oído, para que te acuerdes si no estás conmigo.
Mama,
Despacito, quiero desnudarte a besos
Mama Dangote amewasili, mama kama mama.
laberinto,
Huyo ndo Mama Dangote. Mama.
manuscrito. Quiero ver bailar tu pelo, quiero ser tu ritmo. Que le enseñes
Watu
Najua lakini inshallah mimi namuombea dua tu Mwenyezi Mungu amjalie ndoa yake iwe ya kheri, akae na mumewe muda mrefu, afya mzike, afya
se acelera el pulso.
Allah, mashallah.
wazikane. Inshallah.
Okay, Dida, hii ni ndoa yake ya tatu kama sikosei. Watu wanasema maneno mengi pengine, Dida bana ndio yale yale kama zamani.
Kawaida hiyo kusema watu kawaida hawezi kuacha kusoma, lakini binadamu unapokaa na unapoolewa ndoa tatu au nne, sio kama unataka, lakini wale uliokuwa nao wanakuwa unafika ndani tabia zinabadilika, wanakuwa hawakufai, ndio unaamua kuachwa, unatazama riziki Mwenyezi Mungu atuelete. Pengine hii itakuwa ndoa yake ya kheri, ataishi vizuri.
Mashallah, mashallah. Kwanza hongera, tumeona gari yetu pamoja na mtoto wetu
Asante, nashukuru.
vizuri, imesimama kweli kweli.
Nzuri.
Eh.
Nashukuru.
Watu pengine wanauliza mama yetu Khadija Kopa na binti Zuchu. Unaongeaga na Zuchu kuhusu masuala ya ndoa?
Siwezi kuongea naye, mtu mzima, siku ataka ndoa itafika tu inshallah. Siongee naye kuhusu ndoa.
Lakini unatamani aingie katika ndoa.
Yule mwanamke itafika wakati ataingia kwenye ndoa, wakati bado.
Naam, ni wewe.
Okay, nisimamie hapo kwenye ndoa ukiwa kama mzazi ambaye unatamani kama ulivyosema unatamani mtoto wako aingie kwenye ndoa na vitu kama hivyo. Kuna ile kumshauri mwanangu, mwanaume ambaye unataka kuolewa.
Hapana ushauri. Mwenyezi Mungu akiwa kasimamisha tu utafika tu. Huna haja ya kumshauri.
Basi pengine vigezo ambavyo natamani Zuchu aje kwa mume na gani?
Mume atakayempenda, atamsimamia kwenye shughuli zake, atupenda wazee wake na atupenda ndugu zake. Yeah.
Sawa.
Haya, asante. Asante.
Nawe kidogo watu wani waharibifu shughuli lazima tuwepo kwenye shughuli kama hizi.
Karibu shule imefika, lakini vigezo walisema kwamba vigezo vizingatiwe Juma.
Ndio maana hata shuleni kuna wale mazuzuzu, kuna darasa A, B mpaka D. Kwa hiyo sisi watu wa kuharibu shughuli lazima tuwepo kuchanganya changanya marangi kama hivi.
Kwanza Juma, una neno gani kwanza kwa shule? Kwanza unaionaje shughuli ya leo? Shughuli ya leo unaionaje Juma?
Safi kabisa, alhamdulillah, sijaingia ndani ndo nimefika. Kwa cha ndani siyajui. Kwa natarajia nikishaingia ndani ndio nitakuja kujua ndani kuna nini.
Sema maana lile container limeshusha gari yetu mpya. Ile ni 0 kilomita Juma.
0 plus kilomita. Sio 0 kilomita, unakosea. 0 plus kilomita.
Sema sia. Rolls Royce inakuja lini?
Nipe kama wiki tatu. Ndani ya wiki tatu mwezi chuma kinakuja. Hatuongei, tunafanya kwa vitendo. Yaani bado tunawaambia wale wanaongea ndio watazidi kuumia vichwa, kwa sababu mzigo ndo kwanza upo njiani unafika. Watulie. Waandae tu dawa za maumivu.
Na private jet iko pale pale.
Hiyo mambo ya jeti sasa sijafahamu. Mimi nazungumzia magari. Swala la jeti kama litakuja alhamdulillah. Ndio maana sasa kuongelea kitu ambacho sikijui. Ila gari mnayoitaka inakuja 100%.
Juma, wanasema kwamba lile gari ambalo anamiliki bosi ni gari ya kawaida sana. Wewe unawaambiaje wa Mbeya kwamba wanasema gari ya kawaida sana?
Aliyesema kawaida nani?
Wakina Mange Kimambi
Yeye ana usafiri gani anaendelesha huko alipokuwa? Yeye Uba mavyanya jipake.
Wanasema lile gari ni ile Uber.
Uba rais mstaafu wa nchi ile ambayo anaishi yeye kama mkimbizi ndio alikuwa anatembelea. Tuache unafiki. Yeye anajulikana ni mtu wa kubeza tu, akubaliki matokeo. Umeelewa vizuri? Sasa hivi anatakiwa akubali matokeo kwamba mtu kafanya kitu kizuri inabidi afanye matokeo, aseme sawa mdogo wangu umefanya kitu kizuri. Sio kubeza uba, sio nini. Sio watu tumetembea nchi tofauti. Mauba tunayajua, mabajaji tunayajua. Kwa hiyo asifanye watu malimbukeni, atawapata hao wageni wa Instagram. Sisi hatuwezi kutupata sababu kila siku tunatoka nje ya nchi. Uba gani ile wewe? Ache uba. Yeye mwenyewe anatembea usafiri gani? Yeye anapolala mnapajua nyie. Sasa kumbe
Kwani maisha yake kule yako vipi?
sio wakimbizi. Wakimbizi wanakaa wapi? Mpaka apate danga ndio alimweke ndani leo. Akichunda anashinda kwenye makaunta mabaa. Anadanga. Hivyo kwa kawaida kwa hata yani yeye anavyomuongelea sasa ajui. Yeye anavyomuongelea Diamond ndio anampa nguvu ya kufanya kitu kilicho kizuri. Yaani sisi tunamuomba aendelee kumuongelea.
Sema kwamba mpaka ashushe G-Wagon ndo ataamini kwamba kweli Diamond tajiri.
Babake ashatembelea Jiwago. Anaijua. Yeye mwenyewe ashai kuipanda hata kwa dharura au anayaona kwenye TV. Maana msitishike na watu wapo sijui Marekani sijui wapi. Jamani wengine wa maisha magumu, wana maisha magumu, angeanza kwanza kubadilisha wigi yake afu ndo aje kuongelea magari. Wigi ile ya miaka 6 au 7 tu zake mpaka wanakuwa wale. Hajabadilisha.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV.